Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Leo hii tunaadhimisha siku ya wanawake duniani na yako mengi ambayo yamezungumzwa, lakini kiufupi ni kwamba licha ya yote ambayo yamezungumzwa, kuna machache ambayo huenda yakawa yamechukua nafasi kubwa katika vyombo vya habari. Sasa mkuu wa wilaya ya Mbozi ambayo ipo mkoani Songwe pale, Bi Ester Mahawe amewataka wanawake waliofanikiwa kuwa na kipato kujijengea utamaduni wa kuwatoa out au kwenda matembezi waume zao ambao wamewazidi kipato na kuondokana na kasumba ya kuwa tegemezi licha ya kuwa na kipato cha hali ambayo itasaidia kujenga na kuleta upendo katika familia zao. Kiufupi ni kwamba wanawake wametakiwa kuwatoa out waume zao, na huu ni ujumbe ambao umetolewa na mkuu wa wilaya Mbozi iliyopo mkoani Songwe, Bi Ester Mahawe. Na Bi Mahawe ameyasema hayo alipokutana na wanawake mbalimbali wakiwemo wajasiriamali katika maadhimisho hayo, ambapo ameongea pia akiwataka wanawake kuwa wabunifu wa miradi mbalimbali ambayo itawasaidia pia kuwa na uhuru wa kiuchumi. Tanzania imeungana leo na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo mwaka huu kauli mbiu yake inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Heri ya siku ya wanawake duniani.
Zamani tulikuwa tunasema nyuma ya kila mwanaume aliyeendelea yuko mama. Sasa siku hizi huko nyuma si tushatoka wanawake, tumesema wanawake tunaweza pasipo kuwezeshwa. Sasa huko nyuma bado mnakaaga. Saa hizi ni begani hapa, pembeni ya kila baba aliyeendelea yuko nani?
Amin.
Na pembeni ya kila mama aliyeendelea yuko nani? Maisha yanakwenda namna hiyo. Kwa kina mama wenzangu, ukijaliwa una senti zako mbili, njoo leta mezani na wewe. Wekeni pamoja. Nyumba ya hivyo huo ugomvi hakuna. Lakini pia ukiona wewe unazo zaidi kumzidi baba, mara moja moja unamtoa auti. Alafu wakati unamtoa auti unampa hela nyumbani kabla hamjaondoka. Baba ndo anaenda kulipa bili, usimtie aibu. Unampia nyumbani chumbani bana, hii tunatoka. Tukifika pale bwana kuna hii 20,000 30,000 inatosha kukuchoma na soda, hebu tia mfukoni. Akifika kule na yeye mwanaume analipa. Nani anajua ulimpia kule ndani? So na yeye umekaa na baba na ndevu zake mpaka hapo hapo unajidai kulipa bili kisa wewe mwalimu.